Kilio kikubwa cha wakazi wa kijiji cha Mwang'osha kata ya Nyamarogo wilayani Shinyanga mkoani Shinyanga ni kupata zahanati ambayo itanusuru vifo vya wajawazito na watoto. Mdau wa maendeleo Titus Filipo, mzao wa kijiji hicho, ameona adha hiyo, ambapo katoa msaada wa mifuko 50 ya saruji kujenga zahanati ili kuokoa vifo vya wajawazito, wazee na watoto, kama anavyobainisha.
Kwa majina naitwa Titus Filipo Kalemela, ni mzaliwa wa kijiji cha Mwang'osha, kata ya Nyamarogo. Nimekuja nyumbani kutoa fadhila kwa wazazi wangu kuwasaidia katika kuwezesha ujenzi wa zahanati. Nimechangia mifuko 50 ya simenti ambayo ina thamani ya 1,090,000. Lengo ni kurahisisha huduma kwa wazazi, wakina mama wajawazito, lakini pia kwa watoto wachanga, watu wazima, kwa wazee, kwa vijana, kwa jamii kwa ujumla. Ombi langu kwa vijana ambao wametokea maeneo haya hususan Mwang'osha au kata ya Nyamarogo ni wasihi tu wakumbuke tulikotoka, wakumbuke wamezaliwa kwenye familia zenye shida. Wanapopata kazi au wanapata riziki huko, wakumbuke kurudisha fadhila nyumbani.
Nao kina mama na wakazi wa kata ya Nyamarogo wamepongeza jitihada za Titus kutambua changamoto hiyo, huku wakiiomba serikali na wadau wengine kuwasaidia kutatua changamoto ya afya.
Yaani mimi kijana huyu nampa pongezi sana kwa ajili ya kutusaidia kutuletea mifuko 50 ya simenti. Tunampa pongezi sana kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana kama sisi akina mama. Ukipata hata uchungu ukiwa mjamzito ni shida sana kufika Mwamakalanga. Hata kliniki tunapata shida sana, mfano kama mvua hii, siku ya kliniki unaenda Mwamakalanga unahangaika sana kama huna basikeli. Lakini kwa sasa tunaona kutakuwa na unafuu mkubwa sana.
Kwa sababu wakina mama walikuwa wanasumbuka, maana kuondoka hapa kwenda hata katika hospitali ni maili nyingi. Ombi langu ni kwa ajili ya wale vijana wa wengine ambao wamezaliwa, napenda tu waendelee kuwa kielezo kama mwenzao alivyofanya, watusaidie tena watakaojitokeza.
Tunampongeza sana kwa sababu atakuwa amepunguza kasi ya kina mama kwenda mwendo mrefu kutoka hapa kwenda Mwamakalanga au kijiji kingine cha Nyamarogo. Kwa hiyo itasaidia sana kwa watoto wetu wadogo kwenda kliniki na kina mama kwenda kliniki kwa ajili ya uzazi. Hapakuwa na zahanati yoyote, ni miaka mingi watu wamehangaika.
Kwa kutoa hii mifuko 50 kwa ajili ya jamii, kwa kuihurumia hii jamii kwamba wanapata shida. Kwa kweli mimi kama mwinjilisti nimetiwa moyo sana. Ni moyo wa kishujaa, ni moyo wa kiungwana, ni moyo wa kipekee kabisa ambao ameuonyesha ndugu yetu Titus. Akina mama wanahangaika, watoto, hata sisi wazee kama mimi. Emfikiria kilomita za kutoka hapa nisafiri mpaka Iselamagazi, nisafiri mpaka Mwamakalanga, nisafiri mpaka Nyamarogo kwa ajili ya kupata mahitaji matibabu. Ni shida. Sisi kama jamii tunapokea mradi, tunapokea msaada huu, tuko tayari kwa ajili ya kuufanyia kazi. Ombi langu kwa ajili ya vijana wengine walio wa maeneo haya, Titus ni mfano mzuri, waige kwake, nao pia waungane naye, wafike katika jamii hii.
Naitwa Silas Cheo, diwani kata hii ya Nyamarogo. Ninamshukuru mdau wetu ambaye ni Bwana Titus Filipo ambaye ni mwanetu mzawa wa hapa hapa, japokuwa yuko nje ya halmashauri ya Shinyanga kwa ajili ya shughuli zingine za kibiashara. Jengo ambalo litahudumu afya za watu wa rika zote na wala hata si wakaazi tu wa kijiji cha Mwang'osha, ina maana ni mwananchi yeyote yule.
Kutoka hapa kata ya Nyamarogo mkoani Shinyanga, naitwa Elias Gamaya, Kalungwa TV.